Ikiwa zimebaki siku chache kuanza kampeni ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2020, mgombea wa kiti cha urais Dr. John Pombe Magufuli na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kupitia Chama cha Mapinduzi CCM leo tarehe 25 mwezi wa 8 2020 wamerejesha fomu ofisi kuu za NEC mjini Dodoma.
Wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Samia Suluhu Hassan wametimiza masharti ya uteuzi kama ifuatavyo. Moja, fomu ya uteuzi zimejazwa kwa ukamilifu na kwa idadi iliyotakiwa na ziada. Wagombea wametoa tamko la kuwa wanazo sifa za kugombea. Katibu mkuu wa chama ametoa uthibitisho wa kuwateua wagombea. Wagombea wamedhaminiwa na wapiga kura kutoka katika mikoa 10 iliyokuwa inatakiwa na mitano mingine ya ziada ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo mikoa miwili ya Tanzania Zanzibar ilikuwa inatakiwa, lakini pia wanayo mingine ya ziada kule. Wasimamizi wa uchaguzi wamethibitisha majina ya wadhamini. Wagombea wametoa tamko mbele ya jaji wa Mahakama Kuu kuthibitisha kwamba wanazo sifa za kuteuliwa. Wagombea wamewasilisha stakabadhi ya malipo ya dhamana ya shilingi milioni 1. Wagombea wamewasilisha nakala 4 za picha kila mgombea. Wagombea wametoa tamko la kutekeleza na kuheshimu maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 katika fomu namba 10.
Ikumbukwe kuwa tarehe 6 mwezi wa 8 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa ameambatana na mgombea mwenza makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wa chama waliwasili katika jengo jipya la Tume ya Taifa ya Uchaguzi mjini Dodoma kwa ajili ya kuchukua fomu ya urais. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.